Naitwa Costa Jimmy Kibonde, ni mwenyekiti wa taifa wa chama cha Makini, pia ni mdau mzuri sana wa maendeleo wilaya ya Kinondoni. Asante. Tumeona ni vema tuje kuzungumza na nyie mambo mbalimbali yanayohusiana na mustakabali wa nchi yetu. Leo hii hapa kwa umoja wetu tumekutana vyama 8 na tumeona ni busara tukazungumza kabla ya kesho kuanza kampeni. Vyama vilivyoshiriki hapa leo ni chama cha TLP, UMD, chama cha Makini, chama cha CCK, chama cha ADA-TADEA, chama cha NRA, chama cha DP na chama cha UDP. Ndugu zangu, UPDP. Ndugu zangu, nimeona ni vema tukafanya mazungumzo ya dhati kwa mustakabali mpana na maslahi mapana ya nchi yetu. Leo hii kuna baadhi ya vyama vingine wameweza kuongea na waandishi wa habari na kuweza kutoa matamko kwamba ni lazima wagombea wao walioenguliwa warejeshwe haraka iwezekanavyo, vinginevyo damu itamwagika. Mfano mdogo tu, nataka nizungumzie wilaya ya Kinondoni. Kinondoni kwa ujumla wake ina mitaa 106. Sisi vyama vya upinzani katika mitaa 106 tunawagombea kwa ujumla wetu mitaa 61. Na pia tuna wajumbe wa kamati za mtaa kwa wilaya ya Kinondoni wasiopungua 122, ambao sasa sisi kama vyama tumejipanga kikamilifu. Kesho tunaanza kampeni rasmi. Lakini mbaya zaidi, vyama ambavyo vinatoa matamko haya ya kutoa uchochezi ndani ya nchi yetu, wao pia ingawa wanasema wagombea wao warejeshwe ili kampeni ziendelee, cha kushangaza na kama si adaa kwa wananchi, kesho Mheshimiwa rafiki yangu Tundu Antipas Lissu anazindua kampeni Ikungi, Singida. Sasa leo hii mnapoambia Watanzania ya kwamba wagombea wenu warejeshwe, je, hiyo kampeni unayokwenda kuizindua Ikungi unakwenda kumnadi mgombea wa chama gani? Na vile vile mwenyekiti mwenzangu Mheshimiwa sana Aikaeli Mbowe naye atakwenda kuzindua kampeni Tarime. Kwa hiyo bado tunajiuliza maswali ambayo pengine yanaweza akakosa majibu. Wewe Mheshimiwa Mbowe unakwenda Tarime kuzindua kampeni ya wagombea wa chama gani? Kwa sisi tuna imani ya kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa mama yetu mpendwa ambaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alitoa tamko kupitia kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, Comrade Emmanuel Nchimbi, akaiomba TAMISEMI ya kwamba wale wagombea wenye makosa madogo madogo tumieni busara muweze kuwarejesha. Sisi hapa miongoni mwetu ni mfano wa vyama ambavyo wagombea wetu walienguliwa kwa makosa madogo madogo, lakini kilio chetu kwa nchi kimesikika na baadhi ya wagombea wengi, sio wilaya ya Kinondoni, ni nchi nzima, wameweza kurejeshwa, na hatimaye kesho sisi tumejipanga kikamilifu, tunakwenda kufanya kampeni maeneo mbalimbali ya nchi. Wale wa wilaya wataenda kupiga kampeni kwenye wilaya zao, na wale viongozi wa kitaifa tutaenda mikoani kwa ajili ya kwenda kuwapigia kampeni wagombea wetu.
Naitwa Mwajuma Noti Mirambo, mwenyekiti wa taifa wa chama cha UMD idara ya wanawake, lakini pia ni kiongozi mwakilishi katika wilaya hii ya Kinondoni, na nipo hapa leo kwa ajili ya kuisemea Kinondoni yetu ambayo ndio Kinondoni ambayo imenikuza, imenilea na kunifikisha hapa. Ninafanya shughuli za kisiasa. Kikubwa tunafanya shughuli za kisiasa na za kuabudu na mambo mengine kwa sababu tuna amani, na Kinondoni yetu ni mfano katika masuala ya amani. Tunalumbana kwa hoja, lakini mwisho wa siku tunashindana pia kwa hoja na tunamalizana kwa hoja. Niwasihi ndugu wanahabari na wananchi wenzangu, hususan katika wilaya yetu ya Kinondoni. Mchakato wa uchaguzi una hatua. Tulikuwa kwenye hatua ya kuteua wagombea ndani ya vyama. Tumepata wagombea ndani ya vyama, tumechukua fomu, tumerudisha fomu, tumewekeana mapingamizi. Ndizo siasa zilivyo. Lakini siasa hizi au uchaguzi huu una kanuni. Kuna kanuni ambazo hakuna chama hakijaguswa, hususan katika wilaya hii ya Kinondoni. Vyama vyote tumeguswa kwa makosa mbalimbali za kanuni za uchaguzi. Lakini kuna utaratibu wa kufata yanapotokea hayo makosa, unapoinguliwa au kuwekewa pingamizi. Sisi kama chama cha UMD naamini na vyama vyote hapa tumefuata hizo taratibu, na yale makosa madogo madogo yameweza kufanyiwa kazi, lakini mengine yako kwenye hatua za rufaa na tunaamini yatakwenda vizuri. Lakini pamoja na hayo yote, hata nyumba zetu huwa zina kasoro, lakini bado tuko kwenye ndoa kwa sababu tunaamini ndio maisha. Kuna maisha kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini kuna maisha baada ya uchaguzi. Bado sisi ni Watanzania, lakini pia bado sisi ni wana Kinondoni.
Mimi kwa jina naitwa Amy Mwakisole. Mimi ni kaimu mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni kwa chama cha kijamii CCK. Ndugu wanahabari, nina jambo dogo sana ambalo napenda kulisisitiza kwa mtazamo wa hali tunayokwenda nayo kisiasa. Kwanza naanza na wimbo kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa unasema, siasa ni undugu, siasa ni amani. Ukifanya siasa zisizokuwa na amani, ina maana unakiuka kanuni zetu za kutoka zinazosimamiwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Kwanza ni waase viongozi wenzangu kwamba pale panapotokea changamoto katika uchaguzi, tusikimbilie kwenye vyombo vya habari, tusikimbilie kutangaza au kufanya vitu ambavyo vinaleta uvunjifu wa amani, isipokuwa tufate kanuni. Tuna kanuni zetu zinazosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumezifuata kwa tuliozifuata, kwa sisi tuliopo hapa tumezifuata zile kanuni na tunajua kwamba kulitokea changamoto ya wagombea wetu kuenguliwa, lakini kwa asilimia kubwa wagombea wetu wamerudishwa, na wale waliokuwa na changamoto kubwa ambayo ilikuwa kikanuni haiwezekani kurudi wamestopishwa moja kwa moja, lakini na sisi tumeona kwamba ni kweli. Kwa hiyo naomba vile vile viongozi wenzangu ambao wanakuwa wanaona kwamba wameonewa, hebu wafuate, wasome zile kanuni vizuri, wasome miongozo vizuri, ili waweze kuona ni sehemu gani ambapo wamekosea, kwa sababu kamati za rufani zimetenda haki. Kwa kifupi kabisa naweza nikamalizia na kuwaasa wenzangu, wanasiasa wenzangu na wananchi kwa ujumla kujitokeza kupiga kura. Hiyo ndio sehemu yetu ya mwisho. Kwa maana hiyo, hata wale waliorudishwa, tusipoenda kupiga kura, ina maana hatutapata yule kiongozi tunayemtaka. Kiongozi tunayemtaka anapatikana kutokana na kwenda kupiga kura. Ninaomba hima wananchi tujitokeze, twende tukapige kura siku ya tarehe 27 ili tuweze kuwapata viongozi bora wale ambao wanatakiwa katika jamii yetu, manake uchaguzi huu ni ule unaoanzia chini kabisa, ambao ndio viongozi wanaohusika na jamii moja kwa moja. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Bakari Makame, ni mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni. Leo mimi naongelea tu masuala ya uchaguzi wa serikali ya mtaa. Mimi naongelea sana masuala ya serikali ya mtaa, tena ya wilaya ya Kinondoni. Sitagusa kitaifa kwa sababu siko kwangu. Jamani, juzi tulikuwa na kikao cha kupanga ratiba.
Kwenye hicho kikao kuna vyama vingi, vyama vyote vilishiriki. Nina imani katika vyama hivyo ambavyo vinalalamika pia navyo vimeshiriki kwenye kupanga ratiba. Na Mungu amejalia hiyo ratiba imeshapelekwa kwa OCD kwa ajili ya kesho tuanze kampeni. Ninawaasa wale ambao vyama ambavyo labda wao mtaa fulani hawakuweka, mgombea wao ameenguliwa, watuunge mkono wapinzani wenzao, kwa sababu lengo si kuiondoa CCM, sisi tu wapinzani wenzao, wasiwe wabinafsi, waache ubinafsi, wahamasishe watu wao, wapiga kura wao wapige, waje kupiga kura kwenye hivi vyama ambavyo vimebaki, kuliko kwenda kuhamasisha machafuko kwenye wilaya ya Kinondoni. Wilaya ya Kinondoni ni wilaya ambayo ndio wilaya kongwe kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Pia ni wilaya ambayo ina amani. Mimi nawaasa tu wale ambao wamekosa nafasi kuweka wagombea pale, sisi wengine vyama vyetu vimesimamisha pale wagombea, watuunge mkono, na sisi kwa tulikokosa tutaunga mkono wao, kwa sababu vyama vyote unavyoviona hapa Tanzania, hapa Kinondoni angalau wamepata sehemu moja moja. Ukikosa Kinondoni, Kawe umepata, ni wilaya hiyo ya Kinondoni. Ukikosa Tandale, Anasifu umepata, ni wilaya hiyo hiyo ya Kinondoni. Kwa hiyo watuunge mkono sisi ambavyo vyama vyetu tumekosa pale Kimanasifu, nimeweka Tandale, waje tuunge mkono. Wewe umekosa, umepata Kawe, mimi nimepata kwa tumbo, njoo niunge mkono mimi kwa tumbo, nina mgombea wangu pale. Kwa hiyo kuliko kuleta machafuko ambayo hana maana. Ukileta machafuko, mimi nimeoa kwa Hamisi, Costa kaoa kwa Makame, unanielewa hiyo? Kesho huyu kwa sababu yuko ACT Wazalendo, mimi niko Kafu, tuwe nini tuje kugombana? Hapana. Au mimi niko TLP yuko Bakini, tugombane? Hapana. Sisi tunagombea madaraka. Ukikosa nafasi ya kusimamisha yule madaraka, yani kupata madaraka, ungana naye yule ambaye amepata, tuendeleze gurudumu hili la nchi yetu, kwa sababu si lazima wewe uwe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.